Hujambo. Hebu sikia kitu ambacho Nabii Muhammad, na ndio sababu kila wakati mimi ninamkataa kama nabii wa Mungu, maana mafundisho aliyofundisha kidogo hayaingia akilini, yalikuwa ni mafundisho ambayo vile tunavyosema ni ya ajabu. Sasa Muhammad kuna kitu kakisema, na nataka niangalie, maana najua kuna Waislamu mnaangalia, nitajua kwa comment tu, nataka uangalie. Je, hata wewe unaweza kubaliana na jambo ambalo Muhammad alisema? Jambo gani? Tunasafiri katika hadithi moja inaitwa Sahihi Bukhari, juzuu yake ni ya 9, yani volume 9, juzuu ya 9, hadithi nambari 245. Sahihi Bukhari juzuu ya 9 hadithi nambari 245. Sikiliza vile Muhammad amemzungumzia Mungu, alafu uone kama ina make sense, uamuzi utakuwa ni wako. Inasema hadithi ya Anas radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharisha watu wake na mwenye jicho mmoja, na mwenye jicho moja, sio mmoja samani, na mwenye jicho moja mrongo. Yani kuna huyu ambaye anazungumziwa anaitwa Dajjal, ambaye ako na jicho moja, yeye ako na jicho moja. Kwa hivyo anasema hakuna mtume ila aliwahadharisha watu wake na mwenye jicho huyu moja Dajjal, anasema mrongo. Eleweni kuwa, sikiliza sasa, eleweni kuwa yeye ana jicho moja. Yani Dajjal ana jicho moja. Dajjal huyo ana jicho moja. Hakika Bwana wenu, sasa anarudishia Waislamu, anawaambia hakika Bwana wenu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Bwana wenu hana jicho moja. Elewa hapa, kuna Dajjal ana jicho moja, Allah hana jicho moja. Sikiliza sasa, kati ya macho yake, fikiria, kati ya macho yake. Wengi tunaposoma hadithi hii huwa anasema hii inarudia Dajjal. Dajjal imesemekana ana jicho moja, Mungu wenu hana jicho moja. Sasa pameandikwa kati ya macho yake. Haya macho, kati ya macho yake, nani huyu? Dajjal ama ni Allah? Maana Dajjal ana jicho moja hapa, Allah hana jicho moja. Ina maana Allah ana macho mawili. Hiyo ndio inaingia hapa common sense. Kwa hiyo Dajjal ana jicho moja, Allah ana macho mawili. Na anasema kati ya macho yake, yani macho ya Allah ya kushoto na ya kulia, kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri. Haya, ngoja nikuulize, hivi Muislamu utakubaliana na hoja hino kwamba Muhammad anafundisha Mola wenu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kafiri? Ningependa ufikirie tu kabla hujachukua hatua ya kwanza kulipuka, huyu katukana, huyu kakufuru, huyu kafanya. Kabla hujafikia hapo, keti chini kwanza, ujiite mkutano wewe mwenyewe. Wewe ndio ukuwe mwenyekiti, wewe ndio member, wewe ndio secretary. Ujiite mkutano wewe mwenyewe, ujiulize, na kweli hili jambo linakuwaje? Maana liko katika vitabu vyenu. Yaani Muhammad anafundisha Allah ni kafiri. Hii ni ajabu kubwa zaidi, na ndio maana nawaambia kila saa, ondokeni mliko muje kwa Yesu Kristo awaokoe. Bwana wabariki sana. Iwapo ni ombi lako, ungependa kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako, ningependa kuomba tu mahali ulipo upige magoti, kisha tuombe dua hii pamoja na wewe. Tunaomba. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya mtazamaji ambaye ameangalia. Abdalla, Aisha, Rukia, Suleimani, Hamisi, Muhammadi, wote wameweza kuangalia, na kuna mmoja ambaye amesikia akaona hapana, hapa ninapopafata ni pabaya. Na Kristo sasa hivi amepiga magoti, anakulilia, anataka kuja kwako. Tunakuomba Bwana umpokee, maana umesema mmoja anapookoka mbingu inakuwa na furaha. Tunakuomba Bwana jioni hii ama wakati huu, Kristo mzungumzie, zidi kuwa pamoja na ambaye ameamua kutoa maisha yake kwako. Bwana mlinde, muongoze, mtunze, zaidi ya yote muhifadhi kwa ajili ya ufalme wako unaokuja. Mapenzi yako yatendeke, ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amen. Barikiwa sana, tupatane katika sehemu nyingine tukiendelea kujifundisha mafundisho zaidi, tukifunua uovu ambao umejificha ndani ya Uislamu. Barikiwa sana.